Ndugu waandishi, tuko katika eneo hili la Mkomazi, eneo ambalo linaendesha mafunzo ya medani za kivita kwa kozi ya maafisa wa chuo cha taaluma ya maafisa wa polisi Dar es Salaam maarufu kama Dar es Salaam Police Academy. Mafunzo haya kimsingi yalianza tangu tarehe 13 mwezi huu, ambapo tulisafiri tarehe 13 na 14 na mafunzo hayo yakaanza mara tu baada ya wahusika kufika katika eneo hili. Kiujumla ni kwamba mafunzo haya yalifunguliwa rasmi toka tarehe 18 mwezi Juni mwaka huu ambapo yalifunguliwa kule chuoni kwetu, lakini katika utaratibu wa mtaala tulionao wa kukamilisha kuandaa maafisa hawa kuna kipengele cha kuja kwenye mafunzo ya medani za kivita ambayo ndio haya ninayoyasimulia kwamba yameanza rasmi tarehe 13 tulipoingia rasmi kwenye eneo hili, na tumepata bahati ya kutembelewa na viongozi wetu wa jeshi la polisi. Afande IGP amefika hapa kwa ajili ya kuja kukagua maendeleo ya mafunzo katika eneo hili, lakini leo pia tumepata bahati ya kutembelewa na afande Benedict Wakulyamba, kamishna wa polisi anayeongoza kamisheni ya utawala na management ya rasilimali watu, amefika naye kuja kukagua, na wote pamoja na afande kamishna ambaye anaongoza kamisheni ya operation na mafunzo afande Liberatus Sabas, wote wamefika hapa kuja kukagua kwanza ujenzi wa mahanga haya ambayo tumeyajenga ya kubuni, hajawahi onekana mahali popote, lakini tulipoamriwa na mkuu wa jeshi kwamba mafunzo ya lazima yafanyikie Mkomazi, tulijipanga kama chuo tukatangulia kuanza kufanya ujenzi, na kwa kweli nawapongeza sana wenzangu ambao walitangulia wakafanya kazi nzuri ya ujenzi huo. Tunachokitegemea baada ya mafunzo haya, maafisa hawa ambao jumla yao ni 749 wamekuja hapa kwa ajili ya kujengewa uwezo wa kupambana na uhalifu na wamekuja hapa kwa ajili ya kupata mafunzo, kwa sababu wao wakitoka hapa watakuwa ni maafisa ambao watakuwa ama wakuu wa vituo ama wakuu wa upelelezi wa makosa ya jinai ngazi ya wilaya na posti nyingine ambazo afande Inspector Jenerali wa Polisi afande Simon Nyakoro Sirro ataona inafaa kuwapangia, watakuwa wanaongoza askari wengine. Kwa hiyo mafunzo haya ni mahususi kwa ajili ya kuwajengea uwezo, capacity building, ili wakitoka hapa wameiva, basi wakaendelee kupitia TOT au mafunzo kazini, training of trainers, ili kuhakikisha kwamba elimu hii haibaki kwao, inakwenda kuwafikia watendaji ambao ndio kila siku wanakesha wakihangaika na masuala ya uhalifu nchini. Kwa hiyo sisi leo tulichokikuja kufanya, mimi kama mkuu wa chuo nilichokuja kufanya ni kuja kuyafungua rasmi mafunzo haya ambayo kimsingi yalianza tangu tarehe 13 na hatukufanya hivyo kwa sababu mbalimbali ambazo zilikuwa zimetokea hapa katikati, mojawapo ikiwa ni sababu ya ajali iliyotokea tukiwa njiani tunakuja, askari waliumia, kwa hiyo tukaacha wapate nafuu ndio tuje tuyafungue haya mafunzo. Na baada ya mambo kukaa vizuri, maafisa ambao bado wamelazwa ni wawili. Kuna Inspector Sister pamoja na mwenzake Koplo Abel ambao wamelazwa katika hospitali ya Kilwa Road pale Dar es Salaam. Kwa hiyo tunachokifanya leo ni kuzindua mafunzo, lakini malengo ya mafunzo haya ni kuboresha utendaji. Watakapomaliza wakawe ni chumvi ya kuleta chachu ya utendaji kwa askari watakaokuwa wanawasimamia ili kuhakikisha kwamba wanatoa huduma nzuri kwa jamii ya Watanzania. Na lengo la hayo ni kuwajengea uwezo. Manake huwezi ukafanya vizuri kama wewe mwenyewe huna uwezo. Huwezi ukasimamia vizuri walio chini yako kama wewe mwenyewe huna akiba ya kutosha ya mafunzo ambayo unatakiwa kuwapa wenzako. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kufuatilia hilo, lakini mmeona na mmeshuhudia jinsi ambavyo maafisa hawa wa mafunzo ya nyota tatu au GO tunavyowaita walivyohamasika, walivyo na utayari wa kuendelea na mafunzo haya ambayo tunakusudia yatafungwa na afande Inspector Jenerali wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro wakati wowote mwishoni mwa wiki hii. Kwa hiyo niseme tu kwamba tupo kwa ajili hiyo na asanteni sana.
Macho Media, thamani kwa wote.